Kesi inayopinga kuchaguliwa kwa rais mteule William Ruto ikianza kusikizwa katika mahakama ya upeo.
The issues for determination.
Mahakama hiyo imeorodhesha masuala 9 tata yatakayotumika kuielekeza kesi hiyo. Swala la kwanza ambayo mahakama hiyo itaangazia ni iwapo teknolojia iliyotumika na tume ya IEBC ilitimiza matakwa ya uadilifu, usawa na uwazi kuhakikisha matokeo yanaweza kuthibitishwa. Swala la pili ikiwa ni iwapo kulikuwa na kuhitilafiana kwa fomu 34A kwenye mtandao wa IEBC. La tatu likiwa ni iwapo fomu 34A zilizoko kwenye mtandao wa IEBC na fomu 34A zilizowasilishwa kwenye ukumbi wa Bomas ni tofauti.
The first issue is whether the technology deployed by IEBC for the conduct of the 2022 general elections met the standards of integrity, verifiability, security, and transparency to guarantee accurate and verifiable results. Issue number 2, whether there was interference with the uploading and transmission of Forms 34A from the polling stations to the IEBC public portal. Issue number 3, whether there was a difference between Forms 34As uploaded on the IEBC public portal and Forms 34As received at the National Tallying Center.
Jaji Mkuu Martha Koome akiendelea na swala la nne ambalo ni iwapo kuhairishwa kwa uchaguzi wa gavana katika kaunti ya Mombasa na Kakamega, maeneo bunge 4 na wadi 2 ulichangia idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza. Swala la tano likiwa ni iwapo kuna tofauti ya idadi ya waliopiga kura kiti cha urais na viti hivyo vingine. Swala la sita ikiwa ni iwapo tume ya IEBC ilithibitisha matokeo ya kura za urais kulingana na matakwa ya kikatiba.
Issue number 4, whether the postponement of gubernatorial elections in Kakamega and Mombasa counties, parliamentary elections in Kitui Rural, Kacheliba, Rongai, and Pokot South constituencies, and electoral wards in Nyaki West in North Imenti constituency and Kwa Njenga in Embakasi South constituency resulted in voter suppression. Number 5, whether there were unexplained discrepancies between the votes cast for presidential candidates and other elective positions. Issue number 6, whether the IEBC carried out the verification, tallying, and declaration of results in accordance with the provisions of Article 138(3)(c) and 138(10) of the Constitution.
Swala la saba lililoorodheshwa ni iwapo rais mteule William Ruto alipata asilimia 50 na kura moja ya kura zilizopigwa. La nane likiwa ni iwapo kulikuwa na makosa yaliyoathiri matokeo ya kura za urais, na la mwisho ikiwa ni amri gani mahakama ya upeo inaweza kutoa.
Issue number 7, whether the declared president-elect attained 50% plus one vote of the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution. And number 8, whether there were irregularities and illegalities of such magnitude as to affect the final result of the presidential election. And finally, what reliefs and orders can this court grant or issue?
Aidha, mahakama hiyo imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Moses Kuria na la rais mteule William Ruto aliyokuwa akiomba chama cha mawakili nchini LSK kutojumuisha katika kesi hiyo.